Pembeni, tumemsahau Mwenyezi Mungu, tumeshindwa kuwa na wajibu wetu, tumeshindwa kabisa kusema kwamba Mungu huyu aliyotupa amri 10 kuziishi, hatuziishi, tumeenda pembeni, hatushiriki katika hii ibada takatifu. Ibada sio za Kikatoliki tu, hata wewe kama ni mlokole hauende kusali siku ya Dominika. Kama ni Muislamu ni siku ya Ijumaa, uko na shughuli zako. Utaratibu huu umewekwa ajili ya kumpa nafasi Mwenyezi Mungu. Lazima kuona kwamba mawasiliano yetu na Mwenyezi Mungu yako vizuri. Huu ndio tunahitaji tuyatafakari tunapomwangalia siku ya leo bibi yetu. Siku ya leo tunaweza kujiuliza sisi wengine, maisha yetu tunaoishi ni maisha yanayompendeza Mungu? Ni maisha halali au ni maisha ambayo yanakuwa na hii question mark, kialama cha kuuliza kinaweza kuwa kimeandikwa katika sura zetu, kwa sababu Kristo hayupo ndani mwetu, tumemweka pembeni. Tunamvaa tukija kanisani, tukitoka kanisani tunamweka pembeni. Tumeunganika na upendo wa Kristo kama watoto wake halisi. Tumeenda nje kidogo. Kuna mambo tunaosikia kwamba ni washirikina, lakini bado hii ni siri, unajifanya ni siri kwako, unaenda huko usiku unafanya mambo yako. Mimi niko huko kanisani tu kawaida. Kwa Mungu sio siri, sio siri kabisa. Unajidanganya, unajidanganya katika maisha yako, ujue kwamba kuna kipigo baadaye. Upendo wa Mungu tumeweka pembeni, hatuunganiki naye na upendo wa Kristo, kwa sababu wakati mwingine tunaofanya ni mabalaa baada ya hapo. Tunaweza kuona Kristo katika maisha yetu, wanaweza kuona Kristo katika maisha yako wewe, katika matendo yako, katika maisha yako, katika mambo unayofanya. Tunapoishi na majirani zetu, wale ambao wanahitaji msaada, tunafanyaje? Nao tunaishi nao. Wengi wanaweza kulala njaa, wengi wanaweza kuwa wanahitaji vitu vidogo vidogo, lakini ni nini tunachofanyia? Tuishi maisha yanayompendeza Mungu Mwenyezi. Na siku ya leo, ndugu zangu, tunapomwombea bibi yetu, basi tumuombe Mungu Mwenyezi amjalie neema na baraka zake, aongeze imani katika maisha ya wafuasi wake wa Kristo, na sisi tukijua kwamba lazima tunahitaji tuishi maisha mema hapa duniani ili tuweze kupata na nafasi ya kuwa na muda mzuri hapa duniani, tukijua siku moja, bila kujua saa, bila kujua ni mwezi gani au mwaka gani, basi tutajipata kama huyo mama. Lakini tunahitaji tujipate mbele ya Mwenyezi Mungu tukiwa na wema, maisha mazuri tulioishi hapa duniani. Na siku ya leo tunapomwombea bibi yetu huyu, tunamwombea katika yote. Mungu Mwenyezi apokee roho yake aweze kupumzika kwa amani, ndio ombi letu. Tunapomwangalia bibi siku ya leo mbele yetu,